Na serikali ya kaunti ya Lamu imeagiza kufungwa kwa vibanda vya vyakula vinavyoendeshwa barabarani kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaosababishwa na mvua kubwa inayonyesha eneo hilo. Hatua hii imeripotiwa kufuatia ripoti za maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kisiwani humo. Rahma Rashid anaarifu kwa wafanyabiashara wakilalamikia kufungwa kwa biashara zao.
Na nipo katika kisiwa cha Amu, kaunti ya Lamu, ambapo mwendo wa saa 4 asubuhi zaidi ya kina mama 200 kutoka mtaa wa Wiyoni, Langoni, Kashmiri, Kandahari wameweza kukongamana katika afisi za idara ya afya za kisiwa hiki cha Amu ambazo ni afisi za kaunti, lengo kuu wakilalamikia kufungiwa biashara zao. Kina mama hawa ni wauzaji samaki, kaimati, mandazi na bidhaa mbalimbali zile ambazo wamekuwa wakizitegemea ili kumudu familia zao.
Kama mimi msaada wangu ni sanduku la samaki, nile nilale ndaa, nilale sanduku la samaki, naweza kusimama hapa nikasema nanivalisha na nanilisha.
Mimi ningependa kama mama, suluhisho la kufanya serikali itutambue, ifanye mazingira kama vile wakati wa corona, sikutufungia, utufungie wiki, utufungie siku mbili tu, sisi ni janga kwetu.
Lakini saa hii kipindupindu kimekuwa hatari mpaka sisi hatuwezi kuruhusiwa kufanya kazi. Si ziko njia za kuzuia, tunaweza kuambiwa tuoshe mikono, sanitizer watupe, kama ni water guard kwenye visima tunatia, tufanye hivyo vitu kama hivyo. Na samaki kusema ule kweli, ukimaliza karanga ano sanduku ambalo litafunikwa, na kama ni gloves tupewe tuvae, tuwafunge customer wetu kwa ustaarabu.
Kama saizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi, kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye, awapate na watoto wake. Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu.
Hatukatai ugonjwa ni wa Mungu na ni lazima tuukinge, ni lazima tuulinde, lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia haya maradhi.
Kwa hivyo fungueni, tahadharini, watu wafinike zakula, wajulishwe, dawa zitolewe, mitaa isafishwe, itiwe dawa, ndio sawa. Sio sawa kuambiwa watu fungeni kazi. Funge kazi ya nini?
Wizara ya Health imefanya jambo zuri sana, kwa sababu kitu cha kwanza, health come first, kisha pesa baadaye. Huwezi kuwa na pesa na kama wewe hauna afya nzuri. Serikali ifuatilie, kwa sababu kipindupindu ni ugonjwa mwingine hatari sana, yaweza kumaliza mji mzima, yaweza kumalizia familia nzima.
Ni muda wa wiki moja sasa kina mama hawa wamekosa kuendeleza shughuli zao za biashara kutokana na mkurupuko wa gonjwa la kipindupindu ambalo limeweza kutangazwa na serikali ya kaunti ya Lamu. Hii yote lengo kuu linalenga kudhibiti mkurupuko wa magonjwa haya, ambapo tayari watu wawili kati ya sampuli 8 ambazo zimeweza kufanywa vipimo katika maabara, watu wawili wameweza kutambulikana kuwa na kipindupindu. Cha msingi tu akina mama hawa wameshinikiza serikali kuweka mikakati ifaayo ikiwemo kupewa vifaa vya kujifunika mikono, kosha mikono, pia gloves ili waweze kuendeleza biashara zao, kwani ni biashara hizi wanazozitegemea. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.